Mamlaka ya Chakula na Dawa Kanda ya Kusini kupitia ukaguzi wake wa ndani imeweza kuteketeza bidhaa duni zisizo na viwango zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 13 ambazo ni mali za wafanyabiashara wa Mtwara Mikindani. Kaimu meneja wa Mamlaka ya Chakula na Dawa Kanda ya Kusini, Juma Bukuku, amesema kupitia maabara ya kisasa mamlaka hiyo imeweza kubaini bidhaa zisizo salama, ambapo zoezi hilo la ukaguzi linaendelea kwenye kanda zote hapa nchini.
Madhara ni makubwa, ndio maana serikali ikapiga marufuku na tunaendelea kubaini nyingi tena, kwa sababu tuna maabara ya kisasa kabisa iko kule Dar es Salaam ambayo inaendelea kufanya uchunguzi tena na tena na kuzibaini bidhaa ambazo ni mbaya kwa ajili ya afya ya jamii, na tunaziingiza na kutangaza kwamba ni bidhaa duni. Nitoe wito, kuna kitu ambacho tumeweza kukibaini tena katika huku Mtwara na hususani baadhi ya maeneo kama hii njia kwenda Msimbati huku, kuna watu ambao wanauza dawa halisi kabisa kwenye maduka ya vyakula, na unakuta wale watu hawana elimu yoyote ya uuzaji wa dawa.
Afisa afya mazingira wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Azizi Mohamed, amesema kupitia elimu inayotolewa kwa jamii pamoja na ukaguzi unaofanywa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Chakula na Dawa, kumekuwepo na upungufu mkubwa wa ongezeko la bidhaa zisizo na viwango.
Mtwara kwa pamoja, kwa maana ya kuacha kabisa kuuza bidhaa za namna hizi, kwa sababu zinaweza kupelekea matatizo makubwa kwetu sisi wakubwa, hata kwa watoto ambao wanakuwa wanatumia. Kwa mfano, wanauza vitu ambavyo vime expire, lakini mtoto hawezi kujua kwamba hiki expire au hakija expire.
Katika zoezi hilo, Mamlaka ya Chakula na Dawa imeweza kuteketeza bidhaa duni za aina tatu zikiwemo bidhaa za vyakula, dawa na vipodozi.